Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview na moja kati ya maproducer ambaye anafanya vizuri sana kibongo bongo. Tuko Pluto Republic na mzungumza S2kizzy. E bana, ana muonekano fulani hivi leo ambao kama jamaa hataki kuonekana. Zombie.
Yeah man, what's poppin'?
Inakuwaje?
All good.
Uonekani?
Niko poa.
Hatukuoni kwenye kamera.
Yeah, everything is good, man.
E bana, hii ni interview ambayo labda pengine kuna vitu vingi ambavyo pia tunatamani kuvijua kutoka kwako. Kwanza juu ya muonekano ambao uko nao sasa hivi ni it's a new style ambayo pia S2kizzy anakuja nayo, hataki kuonekana. Wabongo wanaweza wanajiuliza S2kizzy vipi tena, mbona style fulani ambazo hatumuoni? Mara nyingi tunakuona kwenye interviews nyingi ambazo unazungumza labda unaonekana. Kitu gani kimetokea?
No, it's just a fashion, you know? Yeah, fashion.
Okay. Fashion ya namna gani S2kizzy?
No, ni fashion tu ambazo zipo all over the world. So as long as unafuatilia unaona. Ukiangalia French Fashion Week. Yeah.
Okay.
Yeah.
Wabongo wanaweza kujiuliza labda sababu ya S2kizzy kufanya hiki ni nini? Yaani hataki kuonekana, labda tunajua ni fashion. Kweli of course pia tunaona mbele kuna wasanii wengi wanaweza kufanya interviews au wasionekane, ama mtu anaweza katokea kwenye ngoma msanii yoyote like, lakini S2kizzy sababu ya kufanya kitu hiki ni nini?
It's a fashion. Me, I'm a fashion man, so I know it's a fashion kama vile unavaa Balenciaga, kama unavaa na kitu kingine.
Sawa, una vitu vingi sana na napitia baadhi ya comments nyingi ambazo watu wana comment kwenye mitandao juu ya muonekano wako, na kama unavyosema kwamba wewe ni mtu wa fashion na nini, unaonekana ni mtu ambaye unaonekana una vitu vingi sana, unafanya vitu yani unasema oh, S2kizzy Umarekani umezidi sana mpaka unapitiliza.
No, I don't know. Me, I'm just doing a lot of things 'cause hata nyimbo natoa nyingi sana, kwa hiyo that's why nadhani watu wanachelewa kuelewa tu, lakini by the time inafika time watu wataelewa what is fashion. Mtu kama unakuwa ni kioo cha jamii au mtu ambaye unafanya music au upo kwenye entertainment, you're supposed to be like someone ambaye una understand vitu in terms of a lot of things. Nowadays entertainment inaenda pamoja na fashion. That's why utaona watu wanaenda Fashion Week Paris, wanaenda Dolce and Gabbana, wanaenda like utaona Bottega, utaona wanaenda Louis Vuitton in a different way. Yeah, so mi nadhani tu ikifika time watu watakuwa wanaelewa na wataelewa kwa nini sisi ndio ambao tunaanzishaga vitu vingi, and most of the time kitu kipya kinapotokea watu huwa wanakuwa wagumu kuelewa au inakuwa kazi kuelewa, but by time goes people understand and they know like that was the right move.
Okay.
Yeah.
Unavaa mwenyewe au kuna mtu anakudesign unavaa na nini?
No, mi nafuatilia fashion, lakini na washikaji zangu ambao pia ni watu wa fashion kama Jeff, kama yeah, most of the time. Yeah.
Okay. Sawa. S2kizzy, huu muonekano ambao uko nao sasa hivi ni kwamba sasa hivi hata kwenye events ama labda let's say umetokea somewhere utakuwa unaonekana na muonekano huu, au ndo kwa sababu tu ni interview hii umefanya na you have to dress kama hivi?
No, I mean this is lifestyle. It's not like I'm doing something kwa sababu ya kitu fulani. No, this is just a lifestyle. Kama vile unavyoamka unavaa suti, unavaa nini. So yeah.
Okay.
Inategemeana na mood na vibe na chochote.
So unaona hapo fresh kabisa.
Yeah, naona fresh.
Unaoniona mimi hapa fresh kabisa.
Tuendelee na interview.
Okay. Sawa. Issue kubwa kabisa ambayo imenifanya mimi leo nikutafute ni baada ya clip yako ambayo pia imetrend sana kwenye mitandao, na clip ambayo inamuonyesha S2kizzy amepaka rangi kucha. Watu wamekuwa na comments tofauti tofauti, kila mtu amezungumza la kwake. Oh, S2kizzy kama like anaanza kuharibikiwa na nini, na watu wameenda mbali sana pale ambapo ilipoonekana kwamba watu wakasema mambo ya Freemason hayo sijui na nini na nini na nini. Kwa sababu imeonekana mtu aliyekurekodi ile clip like alikuwa anasema kwamba mambo ya fashion na nini. Hem, tuizungumzie kidogo sababu za wewe mtoto wa kiume kupaka rangi kucha. Watu wametafsiri tofauti. Una mtazamo gani kuhusiana na hilo?
Me, I don't know, sijui tatizo ni nini. 'Cause sijajua ni wapi wameandika like You can do this, you can do this. As long as you want to do something ambacho ni tofauti na unique, you can do anything. And like, it's never regular. Hautaki kukalilika, hautaki ku fashion is all about how you see yourself, how you see like vitu vinavyoenda and how the world goes. So I don't know what's the problem of that, lakini me I feel like that's how ndo nilichokifanya na I feel good for that. So I don't know people watu wanaongea nini. I don't care anything.
Umepaka lini kwanza ile? Maana ni clip ambayo pia nimeangalia kwenye page yako hujapost.
I'm always doing that. This is not like the first time. Like shafanya mara nyingi sana and washafanya wengi kama kina ASAP Rocky, ASAP Ferg, watu kibao wanafanya Playboi Carti and stuff. So it depends na watu ambao unaangalia na unafanya, lakini it's not about nimefanya. This is not my first time, by the way.
Zombie, unapitia pitia zile comments ambazo pia kuna baadhi ya pages ambazo zimepost ile clip. Watu wanadai kwamba ni mambo siku hizi kwa nini anafanya mambo ya kike na nini na nini, unajua zile mambo ya kishetani na nini. Hii kwako ikoje? Hauoni kama inakuharibia brand kibongobongo? Sio ambavyo pia tunaona labda mbele ni vitu ambavyo pia ni normal, lakini kibongobongo. Then hapo hapo S2kizzy tunajua ni mtoto wa Kiislamu. Hivi ni vitu ambavyo labda pengine mtu anaweza kusema, ah, huyu kwa nini anafanya hivi vitu na nini?
Me sisomi comment. I'm not on Instagram most of the time. I'm in a studio most of the time. Sipo Instagram sana, so I don't know what's going on. I'm just doing me. I don't know like watu wanawaza nini. I don't know what people opinion. I'm most in a studio trying to create good music, create new beats, create something that can be iconic for Africa, let's say, for Tanzania, East Africa and dunia. So I'm more into that na concentrate sana kwenye kutafuta vitu vipya, sound mpya na kitu ambacho kinaweza kufanya revolution kwenye music industry yetu. Si concentrate sana na kuangalia watu wana comment nini, wanasema nini. Yeah.
Na still bado zipo hizo rangi au ndo umefuta?
No, I'm always like, this is like a lifestyle. It's not like nimepaka nilinifanya nimuoneshe mtu au nifanye nini. So mtu ambaye ananifuatilia akiona ataona, asipoona asipoona. So yeah.
Tuone mkono.
No, taonesha siku nyingine. Yeah.
Tuone S2kizzy bwana, kwa sababu ile clip wengine wanasema ni muda mrefu, oh, amepaka juzi sio na nini.
No, mi sitaki kufanya kitu kwa sababu ya kuonesha watu like this is that, this is what, this is that. I'm just doing me. This is me doing me. Like this is my life. I'm in my spiritual, nipo kwenye spiritual world yangu ambayo I believe what I believe. I'm doing what I'm doing. That's why naweza hata nikawa studio nika create kitu tofauti na watu wengine ambao wanawaza, cause napenda kufanya vitu nje ya box, napenda kufanya creativity ya vitu mbalimbali. So I'm not, mi sio mtu ambaye nafuata trend, mi napenda kuset trend. So yeah, and I'm more inspired na watu ambao wanafanya vitu vikubwa duniani, sio watu ambao labda niangalie fulani kafanya kitu fulani Sinza wapi, no.
Kwa hiyo S2kizzy Zombie bongo bahati mbaya.
No, hamna. Mimi Mtanzania halisi kabisa kabisa, Mbeya boy, so yeah.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.